Unajua kwenye maisha yoyote ukitaka upate kitu kirahisi, cha msingi ni confidence. NL Infinite. Sasa hizi
Nzuri, karibu.
asante kwema.
Kwema, karibu.
Habari za kazi?
Nzuri kabisa.
Kazi zinaendaje lakini?
Alhamdulillah, tuko poa kabisa.
Hivi hapa ndo mna print print eh?
Ndio.
Hizi mna print wenyewe?
Yeah.
Mfano kama hiki mmeprint wenyewe hapa?
Yeah, tunaita embroidery. Inafanywa embroidery, tunafanya kwenye t-shirts kama unazoziona huko, hizi viko tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Zote zimefanya wenyewe?
Ndio.
Okay. Hizi ni shule?
Hii ni shule, masweta, hata kuna ma t-shirt pia ya shule tunafanya.
Hii ni ya kushona, ni ya kubandika.
Hii unashona kabisa. Ndio inaitwa embroidery.
Mnawezaje kunyosha hivi na nyoka kabisa hivi? Naweza nikaona baadhi ya product ambazo mshawahi kuprint.
Na
Hii si ya Simba hii.
yeah.
Mshawahi kufanya na Simba?
Tutafanya nao kazi.
Hebu nijaribu kuniprintia mika kitu nione kwanza.
Unahitaji kuandika kufanya kitu gani?
Andika tandalo, weka kikofia, yani wewe utajua unafanyaje. Anajua ni mteja. Hapa mnafanya nini?
Hapa tunafanya chupa kama wewe ndio unasema unataka kuprintiwa.
Zote hizi nataka hizi zote yani. Isirudi hata moja. Sawa. Ajabu. Huyu Mungu ni wa ajabu. Confidence.
Unaenda wapi?
Alikuwa anatoka nje hapo mara.
Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa natoka nje.
Haya, kaa hapo, endelea na kazi.
Shauri yako. Angalia kuna sofa hizo. Na bila kusahau Spring and Fiber ndizo sofa zetu, kitu kinachomiliki. Kwa ndani kuna picha nzuri hizi hapa zinawaka hizi. Hizi hapa ni shilingi kubwa hii ni 250,000 inawaka ndani. Inawaka, unaweza ukaifanya kama taa, unalala unaiwasha tu mamulimuli yote huko inawaka, ni 250,000 tu. Sawa. Wewe hakuna pambo ndani tu, ni panya tu anazunguka. Ukisikia hivyo wewe unaita mwanamke ndani kidogo tu kakaa nini? Wewe unajua kama ni panya ustuki anastuka. Toa sofa, weka furniture. Karibu PM Furniture. Asante. Nitaka ni wachumu nikaona aibu.
Saidi, kipimo cha ukimwi unaona? Saidi. Umesinzia, ukisinzia tunakupima. Njoo huku Saidi. Wewe ukitembea
Hii kipimo tena cha ukimwi kingine.
na kingine cha ukimwi. Mbasha leo unapima.
Utapima wewe.
Ande sawa.
Wewe lazima upime. Sasa hivi lazima upime.
Sogea hapa Saidi.
Shika hivi kipimo kingine.
Lazima mpime. Leo tunapima wote. Sasa hivi tunapima.
Tunamaliza tunapimana, tunapimana ukimwi.
Unapima ukimwi. Tunapima ukimwi.
Tunajua hauna. Sisi tunapimana tu mbele.
Hauna Saidi. Sisi Saidi hauna ukimwi ila njoo.
Mungu anakutafuta.
Endelea nini? Endelea nini? Kaa hapa.
Vipimo ni vingi.
Sasa Steve, ukijua hiki ni nini, basi wewe jiandae na motoni.
SKY.
Umeijua, umejua, motoni.
Ni ya nini? Mafuta ya kupaka au nini?
KY yeye mafuta kupaka. Unapaka usoni, KY hiyo.
Kwani kwenye ni ya kuwasha kwenye goti au?
Wewe inaondoa chunusi. Inaondoa chunusi.
E.
Nini?
Mafuta kujipa mpake Steve usoni. Wewe paka usoni.
Hebu acha njoo mnasaulishana tupimane. Tupimane vifunge. Ngoja kwanza ngoja.
Hivi uteute ngoja.
Ni mafuta kujipaka serious.
Sawa.
Wewe kwa
Tunaanza na nani? Wewe.
Mimi sipigi ujinga.
Sasa hivi unapima ukimwi.
Ningekuwa na ukimwi
Utapima.
Oh, cheki maji yake haya.
Utapima.
Ningekuwa na ukimwi hapo mpaka leo acheni ujinga.
Maji ya nini? Nipime.
Wewe acheni mambo ya kijinga.
Tupimaneni ukimwi wanangu.
Tunapima wote.
Anza Mbasha.
Nianze mimi. Wote tunapima.
Sawa.
Tunapima chap chap.
Ah!
Haya.
Mwanambengo family.
Unapima kweli?
Tunapima.
Poa.
Tunapima wote.
Wa pili Steve.
Sawa. Hamna shida.
Ah, Mbasha anapima. Mbona unajiamini sana hivyo ndugu yangu?
Tunapima wote.
Sawa.
Wote tunapima.
Mbasha Ngoja, ngoja, ngoja.
Mtu akiwa na ukimwi
Damu hii hapa inatoka. Wote mnapima.
Sawa.
Mbasha sijali.
Angalia, sogeza simu vizuri dada.
Weka damu, weka damu. Mbona kaa pembeni?
Alafu mbona damu yako nyeusi afu wewe mweupe?
Watanzania lazima na wao.
Mara pap Mbasha akaathirika.
Wewe shetani wewe.
Nakanulia matunda ya laki.
Tuko vizuri.
Nakanulia matunda ya laki sasa hivi.
1, 2, 3, 4.
Sogea, sogeza kamera, sogeza kamera.
Njoo.
Zamu ya Steve.
Tunasubiri muda gani hapo?
Dakika 10 mpaka 15.
Sasa
Zamu ya Saidi sasa.
Acha wajama mambo ya kijinga yenu.
Ah, mpaka tupate matokeo ya mtu mmoja kwanza. Ngoja tupate.
Mtoke.
Yameanza. Miwili, njoo, njoo, njoo.
Njoo.
Njoo, njoo.
Mjinga.
Njoo mulika.
Mingapi?
Imeanza kutembea.
Inatembea.
Imeanza kutembea.
Ndio inaserereka.
Ili ukimwi tuone live. Unajua sasa kuona ukimwi live. Kwa mara ya kwanza
Bana ukimwi tumeusoma sana, acha niuone.
Zamu ya nani?
Hadi tupate majibu kwanza.
Zamu ya NDARO. NDARO unapima.
Tukishapata majibu. Tunataka tupate majibu kwanza.
Wow, unapima NDARO, unapima wote.
Ngoja tumalize hapa tupate kwanza majibu.
Majibu yako mazuri, tunapima na nyie.
Hicho.
Hongera bana.
Wewe hapa ufanani kutokuwa nao.
Yaani wanaume weupe wenye ndevu hawafanani kutokuwa na ukimwi.
Akina ukimwi ina cheupe kina ndevu kina wanawake ila akina.
Kumbe bana tu. Anayepata nani?
Mimi hapa.
Ah, poa.
Mimi na wewe unapima.
Tunapima.
Usijali, wewe unapima.
Ngoja tuze kipimo cha kipimo.
Tunza kipimo chako.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Yaani wakikuuliza kama kuna nyama waambie hamna, kataa.
Unasikia Steve? Tukiwachekea hawa sababu si hawalipi wao. Kila kitu wanaweka addition ni nyama. Mtu mwambia kunyweni chai, wanakunywa chai na nyama. Uone kama ni makusudi anatufanyia.
Sasa wale wao mtu asichekeshe au tuwakimbie ndo.
Mtu anamwambia jamani agizeni maji, anaagiza maji na nyama. Na mishikaki. Sasa kufanya
Basi tukaambiwa waagize nyama, wakaagize tena nyama na nyama.
Wanafeli.
Jamani ndio lishafika Chunya. Show ni kesho.